Baada ya hapo, Diocletian alichukua uongozi wa Kirumi kwa njia tatanishi. Kaisari Diocletian alipochukua uongozi, aligundua dola ya Kirumi ilikuwa imepanuka sana toka Uingereza hadi Afrika na kutoka Uhispania hadi Mashariki ya Kati. Mwaka wa 283 baada ya Yesu Kristo, aligawanya ufalme huo sehemu mbili, upande wa mashariki na upande wa magharibi, na kila upande akamchagua kiongozi aliyekuwa na anwani ya jina la Augustus na mdogo wake Kaisari. Na ilitukia Diocletian alimchagua Constantius kama Kaisari upande wa magharibi. Sasa Constantius alitaka kupigania ofisi kuu, na hivyo aliamua kumtariki Helena akimtaja kama mke wa kiwango cha chini. Badala yake alimuoa Theodosia aliyekuwa na mvuto wa kisiasa akiwa ni binti wa mkuu wake Maximia, na alimzidi na miaka 26. Helena alipitia uchungu wanaopitia wanawake wote wanaodhulumiwa na kutarikiwa. Ni kutokana na hili, Helena aliamua kubadilisha imani yake na kuwa Mkristo. Kipindi hicho ilikuwa kuhatarisha maisha yako kupitia mateso au kifo kilichowakabili Wakristo wote. Katika swala la ibada, watu walikuwa na uhuru wa ibada ya kile walichokiamini, mradi tu wawe waaminifu kwa kiongozi wao Kaisari. Uliruhusiwa kuabudu mungu yeyote iwapo utakubali pia uungu wa Kaisari. Watu walijua Kaisari hakuwa mungu, ila aliwakilisha uongozi wa Kirumi. Hivyo watu hawakujali, kwani ilikuwa ni kutoa uvumba kiasi kwa sherehe kama ya kuzaliwa na kufuruliza kwa shughuli zako za kawaida. Lakini Wayahudi walikuwa tofauti. Walikataa kumwabudu Kaisari kwa sababu kitabu kitakatifu kiliwakataza ibada ya miungu. Kisheria walikuwa watu wa kipekee walioruhusiwa kutotoa uvumba kwa Kaisari. Hii ni kutokana na mchango wao kumsaidia Kaisari Julius hapo mwanzo. Hivyo akatunga sheria zilizowaruhusu Waisraeli wasitoe kafara kwa Kaisari milele iwapo watafanya jambo moja tu, kumwombea Kaisari. Baadaye kulikuja kundi lingine la kidini, Wakristo. Hapo kwanza Warumi walidhani ni sehemu ya Judaism, ila baadaye iligunduliwa Wakristo ni dini mpya sana duniani. Kwa kawaida, Warumi hawakuwa na vita na dini yoyote ndani ya himaya hiyo. Kila nchi na kila lugha walikuwa na dini yao, na hata Warumi walikuwa na dini yao. Vivyo hivyo Wamisri na Wagiriki, na halikuwa ajabu Warumi kukubali Wayahudi pia walikuwa na dini yao. Dini hizi zilikubalika kwa sababu ni dini za zamani na zilikuwa na tamaduni fulani, na hivyo walieleweka vyema. Wakristo walikuwa tofauti. Walitokea ghafla katika karne ya kwanza na hawakuibuka kama dini ya nchi fulani au kabila, na la kushangaza, watu wote waliruhusiwa kujiunga bila kujali mipaka ya nchi zao, na hili lilizidisha tashwishi miongoni mwa Warumi. Kwa sababu haikutokana na mizizi ya tamaduni za zamani, Warumi hawakuona udhamani wake. Zaidi ya yote, walikuwa wamemsulubisha kiongozi wake, na sheria ya Kirumi ilimhesabu kinyume cha serikali yeyote ambaye angemwamini mtu aliyeuawa na serikali hiyo, ikiwemo kumwita Mungu. Wakristo hawakukomea hapo. Walitoa maelezo zaidi. Kristo alikuwa amefufuka, dai lililoleta mgongano na imani ya Warumi, kwani wao waliamini kifo ndiyo mwisho na kulingana na sayansi hilo haliwezekani. Wakristo waliweka wazi kiongozi wao atarudi tena na kuanzisha ufalme wake usio na kikomo na kukomesha ufalme wa Kirumi. Biblia ilitabiri kuinuka kwa falme nyingi na anguko lao, ikiwemo serikali ya Kirumi. Usomapo Danieli 7 aya 14 inasema, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Bila kusahau ombi hili katika kitabu cha Mathayo 6 aya 9 hadi 13. Mawazo kama hayo yalihesabiwa kama uhaini wa ngazi ya juu sana dhidi ya himaya hii, kwani walitazamia serikali ya Kirumi ingedumu milele. Kwa serikali ya Kirumi, Ukristo haukuonekana kama ulifikia hadhi ya kuitwa dini iliyotambuliwa. Kwa kweli, Ukristo ulikuwa dini ya amani, na waliheshimu sheria ya kila nchi mradi haikupingana na neno la Mungu. Kuhusu kumwabudu Kaisari ni swala ambalo halikuwa na mjadala, kwani walimheshimu mfalme wa mbinguni ambaye kwake uzima na uhai wa viumbe vyote unahifadhiwa. Hivyo hawakumwabudu Kaisari. Na hili liliwafanya kuhesabiwa kama wasaliti na serikali ya Kirumi iliyotoa adhabu kali sana kwa wasaliti. Tukirudi katika historia, mwaka wa 64 baada ya Yesu Kristo, moto ulichoma mji wa Roma na lawama zikamwendea Kaisari Nero. Naye akawalaumu Wakristo kuwa wahusika wakuu, iliyopelekea mateso makali sana kwa Wakristo. Ilitukia kama miaka 33 baada ya kusulubiwa kwa Kristo, na sasa Wakristo walikuwa wameongezeka kutoka Judea hadi mji wa Roma. Kwa miaka michache walikuwa wamefika hadi moyo wa himaya hii. Warumi walihesabu dini ya Kikristo kama tishio kwao, na ni kutokana na uoga na chuki iliyopelekea mateso kwa Wakristo. Lakini kadri walivyoteswa na kuuawa ndivyo walivyoongezeka. Hili lilikuwa pambano kuu kati ya Kristo na Shetani. Kando na vita vinavyoonekana, Wakristo kwa macho ya kiroho wanafahamu kuna vita vingine visivyoonekana na wanapaswa kushinda vita vyote wakiongozwa na Kristo. Waefeso 6 aya 12 hadi 13. Kipindi hicho ilibidi Kaisari Diocletia kupambana na uasi wa kikundi cha kidini kilichofanana na Ukristo kilichoitwa Maniki. Makao makuu yao ya kidini ilikuwa Misri. Kikundi hiki kilianzishwa na mtu aliyejulikana kama Mani, aliyedaiwa ni mfuasi wa Yesu. Hata hivyo, alikuja na mafundisho yanayopatikana katika dini za Kihindi. Mtu huzaliwa upya duniani kulingana na matendo yake maishani. Hivyo mafundisho yake yalihusisha elimu inayofundishwa na Wahindu, Zoroastrian na Wabudha. Warumi hawakujali kuhusu kile ulichokiamini, mradi usifanye kile dini ya Maniki walifanya ndani ya taifa la Misri. Walianzisha uasi wa kijeshi na hivyo imani yao ikawa swala kuu la kushughulikiwa kijeshi, na Kaisari Diocletia alifaulu kuzima jaribio lao. Warumi hawakuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya Wakristo na Maniki. Na ikatukia kipindi hicho Kaisari Galeria alitawala upande wa mashariki na aliwachukia sana Wakristo. Hivyo akamhimiza Diocletia kuchukua hatua kali dhidi ya Wakristo walionekana ni kama wanahujumu serikali ya Kirumi. Hivyo Diocletia aliazimia kufanya jambo dhidi ya Wakristo, lakini aligundua jaribio kama hilo lilikuwa hapo awali limeshindwa, kwani kadi walivyouawa ndivyo walivyoongezeka. Akaamua kuanzisha adhabu ndogo ndogo kama vile kuwaondoa jeshini Wakristo na kuwafuta kazi wale waliofanya kazi katika jumba la kifalme. Kwa kuona hili halikuwa na uzito, alitoa amri iliyoandikwa na kulazimishwa katika himaya yote ya Kirumi ikiwemo upande wa magharibi. Kwanza, Wakristo hawakuwa na haki ya kuabudu. Pili, majengo ya makanisa yabomolewe. Tatu, na maandiko matakatifu yachomwe hadharani. Wakristo walinyimwa haki zao. Amri zaidi ilitolewa kwa viongozi wa Kristo wasiotoa kafara kwa Kaisari kama watu wengine wauawe. Ujumbe huu ulibandikwa katika maeneo ya makazi. Ila Mkristo mmoja aliyejulikana kama Udhia aliudhika na kurarua na kuondoa na kuikanyanga moja ya karatasi hizo. Alikamatwa haraka na kupelekwa kwa hakimu.
Wakati hakimu alipomsomea mashtaka na hukumu iliyopitishwa, Udhia alisema, utaniua, hautanipa mauti, mbali nitapata uzima wa milele. Nawahurumia ninyi. Kwa maneno ya hasira, hakimu aliamuru ateswe na kuchomwa moto. Kile Diocletian alitarajia ni Wakristo kukana imani yao na kutoa kafara kwa miungu ya Kirumi, lakini hawakufanya hivyo. Maelfu walikufa wakishikilia imani ya kweli. Chuki ya Galeria dhidi ya Wakristo upande wa mashariki ilizidisha mateso makali mno dhidi yao, ila mateso upande wa magharibi haikuwa na uzito mkubwa, mahali Constantius alikuwa wa pili katika uongozi. Hili linaturudisha kwa hadithi ya Helena. Baada ya Constantius kumtariki Helena na kumwoa Theodosia, walifanikiwa na kupata msichana aliyepewa jina la Anastasia. Na hili lilikuwa la ajabu kwa kuwa hili ni jina la Kikristo likiwa na maana ya ufufuo. Japo Helena alitalikiwa, bado aliheshimiwa na kuhesabiwa ni sehemu ya utawala huo. Inasemekana huenda jina hilo lilitokana na mvuto wa Helena au waliofanya kazi katika ikulu. Baada ya kutoa amri kali dhidi ya Ukristo, Kaisari Diocletian alifanya tofauti na watangulizi wake. Aliamua kujiuzuru akitaja sababu kuu ni umri wake haukumruhusu kuendelea kutawala. Kwa miaka 12, Constantine alimfanyia kazi Kaisari Diocletian. Alijifunza jinsi ya kuongoza himaya na pia jinsi ya kupambana na matukio mapya. Alishuhudia Diocletian akizima uasi ndani ya Misri na alikuwa pale mateso makali kwa Wakristo yalipoanzishwa mwaka wa 303 baada ya Yesu Kristo. Na la kustaajabisha, mama yake alipojiunga na Ukristo na mwisho Diocletian alipojiuzuru. Kipindi hicho Constantine alipata mwanya wa kupigania ofisi kuu. Hatimaye waliungana na baba yake Constantius ili kupigana na kabila moja kutoka kisiwa cha Uingereza huko Gauri. Alipigana kishujaa sana kiasi kikosi cha baba yake kilimpandisha madaraka ya Augustus upande wa magharibi tarehe 23 Julai mwaka wa 306 baada ya Yesu Kristo huko York, Uingereza, baada ya kifo cha baba yake. Lakini Constantine hakutaka tu upande wa magharibi, mbali kuunganisha himaya yote ya Kirumi. Hata hivyo alikabiliwa na upinzani. Yeye alikuwa mvumilivu na mwenye kusubiri muda mzuri wa kuchukua hatua. Kufikia hapo, Constantine bado alikuwa mpagani aliyetoa kafara kwa Apollo kabla ya kila pambano, ila mvuto wa kuwa Mkristo toka kwa familia yake ulimwandama. Sio tu mama yake alifuata Ukristo, mbali hata na mama wa kambo alijiunga na Ukristo. Aliongoza majeshi yake kuelekea upande wa Roma ili kupambania kiti cha ufalme wote. Hatimaye Constantine alisimama nje ya mji wa Roma pamoja na majeshi yake ili kupambana na majeshi ya Maxentius aliyetangazwa kuwa kiongozi wa himaya ya Kirumi. Kwa kuogopa kitakachofuata, Maxentius alifanya jambo lisilo la kawaida, kutafuta katika vitabu vya unabii wa wapagani ili kujua nani atashinda katika vita hivyo. Na nukuu jawabu alilolipata: kesho maadui wa Kirumi wataangamia. Maxentius alifurahi sana. Kwake adui mkuu wa Roma alikuwa Constantine. Unabii huu ulisema zaidi, kutakuwa na vita siku moja baadaye. Na Constantine hakuonekana na mpango wa kuanzisha vita, na hii ilikuwa na maana ni yeye ataanzisha pambano. Habari za ujasusi zilimfikia Constantine na jeshi lake na kuleta wingu la hofu. Constantine alikuwa mtu wa hekima nyingi na sasa aliamua kutumia maarifa yake binafsi. Katika muda huu wa maamuzi magumu, Constantine alitangaza amejiunga na Ukristo na kutoa nembo mpya kwa jeshi lake. Aliwaambia wanajeshi wake kuwa nembo hiyo ilitokana na ndoto iliyomhakikishia ushindi na zaidi ichorwe katika ngao zao.
Kuna ujumbe usio na ushahidi wa kutosha kuwa Constantine na jeshi lake wakiwa eneo la Gauli wakielekea mji wa Roma waliona ishara ya msalaba iking'aa katika jua na ujumbe ulioandikwa, kwa ishara hii utashinda. Kutokana na hili na mengine, majeshi ya Wakristo yakaungana na majeshi ya upagani. Historia huonyesha nembo hii ya Constantine awali ilitumika na wapagani kumaanisha bahati, ila sasa ilipewa maana mpya kama ishara ya ushindi dhidi ya mji wa Roma. Kilichofuata ni vita maarufu ya daraja ya Milvian wakati majeshi ya Maxentius yalipoanzisha mapambano. Maxentius alikuwa na uhakika atashinda. Kilichompa moyo sana ni kuwa alikuwa na jeshi kubwa zaidi na unabii ulitabiri atashinda. Constantine naye alikuwa tayari kwa tukio. Alivamia majeshi ya Maxentius hata kabla hawajavuka daraja kutafuta maficho. Katikati ya mgogoro uliofuata, Maxentius na farasi wake walitumbukia majini toka darajani. Mwili wake ulipatikana ndani ya matope siku moja baadaye. Hivyo mji wa Roma ukaanguka mikononi mwa Constantine.